Kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia kucheza salama, tumemaliza salama ingawa tutakuwa na maumivu madogo madogo, lakini pia sina budi kuwapongeza wachezaji wangu kwa vile tumewaelekeza na wamefuata maelekezo, ingawa tumepata draw na si lengo letu. Lengo letu lilikuwa ni kuja kushinda, lakini Mwenyezi Mungu amepanga na hatuna budi kukubali matokeo. Nafikiri kila mtu aliyekuwepo mchezoni ameona ule mchezo ulivyo. Angalia JKU ni timu kubwa sana, na sisi wachezaji wetu wengi vijana ambao tunatengeneza timu. Sasa lazima itakuwa tunakwenda kwa attack, lakini wakati huo mentality yetu ni kulinda, kuhakikisha kwamba hatutoi goli. Sasa nafasi tumepata kweli, lakini wachezaji wangu siwezi kuwalaumu, walitaka kutumia, lakini kutokana na ugumu wa hii mechi hawakuwa makini katika umaliziaji. Nafikiri hamna changamoto, isipokuwa kuna mapungufu tu ambayo yanatakiwa kufanya kazi, kwa sababu nafikiri sisi tumetrain tucheze mini block, lakini baadhi ya wachezaji wangu hasa defense, ina maana bado tuendelee kuwapa uzoeshi wa kuweza kucheza mini block ili tuweze kuattack, kwa sababu baadhi ya wakati ilikuwa narudi sana golini kwetu kabla ya kupigwa mpira. Kwa hiyo hili lilitaka kutuharimu, lakini kwa uadilifu, uweledi wa goalkeeper alikuwa na save. Sasa tutakwenda kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba tunaweza kucheza mid block, tuzuie katikati, tupate kupeleka mashambulizi mbele na tuweze kupunguza uwanja, uwanja uwe mfupi ili tuweze kufanya running. Tulivyoanza tulikuwa na malengo ya kumalizia tu tulipoishia. Tumeishia ligi iliyopita nafasi ya pili. Kwa hiyo lengo na madhumuni ya timu kuchukua ubingwa. Lakini nafikiri tumeanza, hatukuanza vizuri kwa sababu tulichelewa kufanya maandalizi kwa sababu wachezaji wetu wengi walikuwa hawapo, walikuwa katika mashindano, lakini pia mpaka sasa hivi tumekabiliwa na majeruhi karibu 7. Sasa tunatengeneza vijana ambao tumewasajili safari hii wapya, na mshukuru Mwenyezi Mungu wanaendelea vizuri ku gain momentum. Bado naomba mashabiki na wapenzi wa soka hususan wa Zimamoto wajitokeze kwa wingi waje kuisupport timu yao, kwa sababu naamini kwa uwezo wa Allah tunaweza kufikia malengo ambayo tulikusudia kuondoka tulipofika na tukafika nafasi ambayo tunaitarajia ya ubingwa.
Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili niwapongeze wachezaji wangu, wamecheza vizuri, wamecheza kwa maelekezo. Bahati mbaya iliyopo tumeshindwa kutia gol, lakini tumekosa nafasi nyingi za kufunga, lakini all in all game ina matokeo matatu, tumepata moja kati ya matatu, tumetoka suluhu, tunarudi nyumbani na point, hatukufungwa. Lakini mwisho niwapongeze wapinzani, wamecheza vizuri na ndio maana hatukuwatia goal. Kila shambulio wao walikuwa na defend na defense yao ilikuwa nzuri ambayo ilikuwa imeongozwa na goalkeeper. Lakini haya ni matokeo ya mpira. Tunarudi nyumbani kwenda kujipanga. Tuna mechi Jumamosi ngumu kuliko zote tulizocheza. Tunaenda kujipanga na next match, tunapokea matokeo ambayo yametokea. Dhamira ndo ile ile, tunatamani kulitetea kombe letu na naamini inshallah itakuwa hivyo. Yaani matokeo ya mpira na yanatokea. Mpira una matokeo matatu tumepokea. Tukitoka nyumbani dhamira yetu tunakuja kushinda mechi, lakini wewe unavyojipanga na wapinzani wanajipanga hivyo hivyo, na nadhani hiyo ndio ligi. Kama tungekuwa tunashinda sisi tu tungekuwa kama walimu wa chuoni. Sasa ili tupate upinzani, manake yatokee haya ili turudi tukajitathmini upya, kisha tunarudi upya kwenye mechi, na naamini Jumamosi tutarudi upya.